Haleluya. Tupungeni mkono hewani namna hii. God is good and all the time.
God is good and that is his nature. Wow, we are more than conquerors in Jesus' name.
Amen. Siku ya leo ninataka tuingie katika ibada na nataka nihubiri 1 2. Nataka nihubiri habari za mifupa mikavu. Sema mifupa mikavu. Mwambie mwenzako mifupa mikavu. Kuna maandiko nataka tuyaangalie kwa makini tunapoendelea, na Mungu atubariki. Majina yangu ni Apostle Enoch Baya wa Alive in Christ International Church. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alive in Christ International Church Kilifi. Ezekieli 37 mstari ule wa kwanza nitasoma. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Kanipitisha karibu na pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Kaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Bwana Mungu wajua wewe. Kaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari hizi ni habari za mifupa mikavu. Maandiko yanasema ya kwamba Bwana akamjia nabii wake kwa wakati ule na akamchukua katika roho. Kumchukua katika roho inamaanisha ya kwamba Bwana akamchukua na akampa maono. Mungu yeye ni roho, na Mungu hana shaka akiongea na mtu kwa njia ya roho. Wakati mwingi wanadamu tunaishi na mwili wa nyama, na mara nyingi mwanadamu anapenda vitu na experience ya mwili. Wengi wanaopitia vitu kwa sababu amepitia katika mwili, ndio huwa wanahesabu ya kwamba nimepitia jambo hili katika maisha yangu. Lakini watumishi wa Mungu wa zamani walitambua haya ya kwamba Mungu anaweza akaongea na wewe kwa njia zote. Anaweza akaongea na wewe ukiona, na pia anaweza akaongea na wewe hata akikuchukua katika roho, na watu wakaamini ya kwamba hivi ndivyo Bwana anavyosema. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamchukua mtumishi wa Mungu Ezekieli katika roho na akampeleka mpaka kwenye uwanda wenye bonde. Na tazama, kumbe lile bonde lilikuwa limejawa na mifupa. Na tazama, mifupa hii ilikuwa ni mifupa mikavu. Haleluya!
Amen.
Mungu akamuuliza swali mtumishi yule ya kwamba je, mifupa hii inaweza kuishi? Je, mifupa hii inaweza ikaishi? Hilo ndilo swali ambalo siku hii ya leo tumekuja kuulizana mahali hapa. Hilo ndilo swali ambalo tumekuja kuulizana katika kipindi hiki ama katika neno hili. Je, mifupa hii inaweza ikaishi?
Tunapoishi katika ulimwengu huu wa kuonekana, tunaweza kuwa tunapitia maisha ya mifupa, lakini tukakosa kutambua ya kwamba ni maisha ya mifupa. Lakini neno usiku wa leo Bwana amelileta mahali hapa ili likapate kufafanua na kukutambulisha ya kwamba tunaweza tukaishi maisha tukifikiri ni kwa sababu ya ukosefu wetu, ni kwa sababu ya maisha yetu jinsi ambavyo yameharibika, ni kwa sababu ya ugumu wa maisha ambao unaendelea katika maisha yetu. Kumbe kukawa tunaishi maisha ya mifupa ambayo ni mifupa tena mikavu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamuuliza, je, mifupa hii inaweza ikaishi? Hali ambayo unaishi nayo, umekosa matumaini kwa sababu ya hali na mambo ambayo yanaendelea katika maisha yako. Umefikia mahali mpaka watu wamekutenga, umekosa matumaini. Wewe ni mtu ambaye ni hohehahe, umepigwa na mapepo, magonjwa yamekupiga, umasikini umekupiga, kukataliwa kumeingia katika maisha yako, mpaka umefikia mahali watu hawakutambui katika familia kama kuna mtu kama wewe. Je, mifupa hii inaweza ikaishi tena? Haleluya.
Amen.
Unapitia hali ambayo kwa macho haya ya mwili ukiangalia hivi unaona kabisa, mimi maisha yangu mahali ambapo nimefika siwezi nikapona tena. Kama ni magonjwa umepelekwa mpaka ICU, kama ni madaktari wametoa utabiri wao na kusema ya kwamba wewe ni mgonjwa wa figo na figo zote zimefeli na uko na sukari na uko na chumvi, kwa hivyo hauwezi ukajitoa tena. Unachokisubiri ni kifo. Makaburi yamekupanulia mdomo. Mungu akampeleka mtumishi wake na akamuuliza swali, hey, mifupa hii inaweza ikaishi? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Watu wamekukatisha tamaa. Ulikuwa ukitegemea kazi kubwa ambayo ungefanya, labda maisha yako yangebadilika, lakini watu wamekuendea kichini chini. Wengine wameiba karatasi zako, wengine wameiba certificate za maana ambazo ni za masomo, wengine wamesimama wakakufanya mambo ambayo hakika ukiangalia hivi unaona ya kwamba hauwezi ukafaulu tena katika maisha. Leo Mungu anamuuliza mtumishi wake, mifupa hii mikavu inaweza ikaishi? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tunaishi wakati mgumu ambao watu wengi wameanza kuliko kumtafuta Mungu, wametafuta njia za malalamiko na kujaribu kulalamikia watu wengine, wakisema ya kwamba kama si watu wengine kuwa wabaya kwao wangefaulu maishani. Kama si rahisi kuweka ule ushuru, maisha yake angekuwa sawa. Yaani badala ya kutafuta uso wa Bwana na kumuuliza Bwana kuhusu maisha yake, wengine wanalalamikia vitu vingine. Kama si baba yangu mimi, kama si baba yangu kunikataza masomo, singekuwa jinsi nilivyo, ningekuwa labda mimi ni dereva wa ndege, lakini leo hii hata kibarua sina kwa sababu ya baba yangu. Mungu hana haja na malalamishi yako, anakuuliza usiku wa leo, je, mifupa hii inaweza ikaishi tena? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba hii mifupa, Bwana akamwambia basi nipe jibu. Yule mtumishi akawa na hekima, akamwambia unajua wewe Bwana, kwa sababu mambo mengine tunayotazama kwa mtazamo wa kibinadamu tunaweza tukakosa kujua ama tukakosa majibu ya kibinadamu, lakini Mungu ndiye mwenye kutenda, yeye ndiye mwenye kuumba. Biblia inasema ya kwamba mbingu na nchi ni kazi ya mikono yake na vilivyoko ndani. Ikiwa wewe uliyeko ndani ya nchi ni kazi ya mikono yake, Bwana anajua.
Bwana akamwambia tabiria mifupa hii. Wewe mtumishi wa Mungu akaanza kutabiria na akaitabiria. Mara vile mifupa iliyokuwa mikavu ikasongeleana. Iliposongeleana ikawa na mishipa. Ilipokuwa na mishipa kukatokezea ngozi, ngozi ikaja ikaifunika. Ilipokuja ngozi kuifunika, Bwana akamwambia simama sasa, tabiri upepo pande zote nne za nchi na upepo utakuja. Akatabiri upepo, upepo ukaanza kupiga sana. Mifupa ile ambayo ilikuwa ni mikavu, ambayo ilikuwa imetupwa katika lile bonde, ikaonekana ikipeperuka peperuka, mfupa huu ukifuata mfupa mwenzake ikiunganika, mfupa huu ukafuata mfupa mwingine ikaunganika. Na ile mifupa ilipounganika, wakaambiwa sasa tabiri pumzi, pumzi ije. Akasema pumzi, pumzi na ije, pumzi ukatoka pumzi, upepo ukapiga pumzi ikaingia. Ile mifupa iliyokuwa ni mifupa iliyojazwa sasa na nyama na mishipa ikasimama. Biblia inasema ya kwamba lilikuwa ni jeshi kubwa la Israeli ambalo lilikuwa limepigwa, limekosa matumaini, limekataliwa. Jeshi kubwa la Israeli likasimama, na siku moja likaingia mjini, likashambulia maadui, likapiga, likapasua mnyama, likachukua ushindi. Inasema nini siku ya leo? Inawezekana mpendwa umedharauliwa, inawezekana mpendwa wewe hauna kitu, ama kuna watu hata hawakutambui katika jamii yenu. Hata unapoenda mahali pako pa kazi, watu hawapendi hata kukuangalia, maana wewe you are nothing before them. Wewe ni bure, wewe si kitu. Niko na ujumbe wako siku ya leo. Bwana anaenda kutia nguvu mifupa hiyo mikavu ilionekana ndani yako, unaenda kuishi tena katika jina la Yesu Kristo. Na wale waliokuona wewe ni hoe hai, watu waliokudharau wakaona hauna kitu, wakaona hauna maana, hao wote watakuwa chini ya miguu yako. Utapita wewe kwanza na uwo ndio wafuate, maana Bwana anaenda kubadilisha kigogo.
Amina.
Watu wamekuponda, watu wamekupiga, watu wamekukataa, watu wamekuona wewe kama kisaragosi. Mahali popote ukiingia mwenyewe unajaribu kutengeneza uso wako kidogo, unapaka wanja, ukiupaka inakaa tu kama mizizi, umejipaka na mizizi. Unajaribu kujipaka hata rangi ya mdomo ndio onekane wewe unatoka sumati, lakini kila ukifanya rangi inaenda mbali kabisa na mdomo wako unajichora kwengine pale, watu wanakuona wewe ni kama mwenda wazimu, kisaragosi, mkosa sura. Siku ya leo niko na ujumbe wako. Wale waliokukataa na wakakuona hauna maana, wale waliokukataa maana wewe ulikuwa mifupa mikavu. Inazungumza na mtu aliye mifupa mikavu siku ya leo, mtu ambaye ako chini kabisa, mtu ambaye amehangaika, mtu ambaye ametapatapa, lakini kila anapoangalia kila upande haoni jibu la maisha yake.
Amen. Yes.
Bwana anaenda kukuinua kutoka kwa mifupa mikavu na kukusogeza mbele katika jina la Yesu.
Amen.
It is possible. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Niko na ujumbe wako, usijione duni tena. Bwana ananena na wewe. Bwana amekufikishia ujumbe huu kwako ya kwamba wewe si duni tena.
Amen.
Ujio wako katika dunia haukuja duniani bahati nasibu. Hata kama ulizaliwa na mamako ni wazimu, hata kama ulizaliwa wazazi wako wakafa wote, hata kama walikuzana na wakafa wote, kuna jambo ambalo lilimshawishi Mungu, kwa nini uje duniani? Na jambo hilo ndilo litamfanya Mungu akusimamishe tena.
Amen.
Hautaishia mavumbini tu. Biblia inasema mstari wa 11, Bwana atayafunua makaburi yenu. Watu walikuwa wamewachimbia makaburi, Bwana anaenda kuyafunua, akutoe ndani ya makaburi.
Amen.
Wewe uliye mifupa mikavu, siku ya leo toka katika makaburi.
Amen.
Bwana anaenda kutoa katika makaburi ambayo wamekuweka.
Amina. Amen.
Watu wamekupangia mabaya, wamesimama kinyume cha maisha yako. Wachawi wamejaribu kusimama na kuchukua hata nyota yako, wakisema ya kwamba tutamwangalia kama atafanikiwa yule. Niko na habari njema, makaburi ambayo tayari walikuwa wamekuzika yanaenda kufukuliwa siku hii ya leo.
Na haya ni maneno ya Biblia. Ukisoma Ezekieli 37 mstari wa 11, Bwana anasema makaburi yote ambayo walikuwa wamekuweka ndani unaenda kufukuliwa sasa.
Amen.
Wengine wamekuweka katika makaburi, umepimwa ukaonekana ya kwamba uko na ukimwi, na tayari walikuwa wamekuweka makaburi. Kumbe ni ukimwi wa kichawi, ni ukimwi wa confusion ambao wameufanya ili wakapate kuweka depression, ili wakuangamize. Toka katika hayo makaburi siku ya leo, toka. Bwana amekuja kuyafunua, hautazikwa.
Amen.
Bwana anaenda kukutoa katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Na ninataka nizungumze na ujasiri nikiamini, maana Biblia ni haki yetu na ni urithi wetu katika yote ambayo Bwana anayazungumza juu yako, anayazungumza ili kuyakamilisha. Maandiko ni lazima yakamilishe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Uko hapa kama umesikia sauti hii, lakini unasema hata mimi hayo ndiyo maisha ambayo ninayaipitia. Nasema mchungaji, nimesikia kabisa, lakini nikana kwamba ulikuwa unazungumza na maisha yangu. Niko tayari, niko tayari kwa ajili ya kuniombea ili nikatoke katika makaburi yao. Niko tayari, niko tayari ili ukaombe na mimi nikatoke katika makaburi ambayo wamenichimbia. Niko tayari na mimi pia kusimama na wewe ili nikapate kutamka maneno ya kukutoa katika makaburi ambayo wamekuchimbia katika maisha yako, ili Bwana akaanze mwanzo mpya na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba usimame kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Ujumbe huu ambao umeusikia ni ujumbe wako. Neno la Mungu linasema ya kwamba Bwana anapozungumza ujumbe wake hauji bure, bali umekuja kulitimiza neno. Na kuna neno ndani yako ambalo Mungu anataka kulitimiza. Kuna mahali ambapo Bwana akitazama anaona ya kwamba wewe kuna mifupa, ni mifupa. Inaweza kuwa sehemu zingine wewe ni nyama, lakini kuna sehemu ambazo tunatakikana kujazwa kwa sababu Bwana anaona kuna mifupa. Siku ya leo ninataka nipambane na mifupa hiyo, nikamwambie Bwana, mifupa hii ikapate kuwa nyama, ikapate kuwa viumbe hai, na ikawe jeshi, na ikaishi, na ikawe na ushindi katika maisha haya ya dunia. Nataka nikaombe na mtu siku hii ya leo. Unajisikia kwamba wewe kuna mambo unapitia ni mifupa. Utasonga tu hapa mbele, hapa kwenye hii tukapate kuomba pamoja. Utasonga tu hapa. Kama niseme sote tusonge upande huu, maana neno hili linatuhusu sote. Usonge upande huu na tukapate kuomba. Hii inaweza ondoka. Turudi. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke wimbo kwa mbali. Haleluya. Haleluya. Mifupa mikavu Bwana anataka kuitia nyama. Bwana anataka kukujaza tena. Bwana anataka kukuimarisha. Inawezekana wewe ni mifupa mikavu, unahitaji kazi, umekosa, unahitaji, kuna mahitaji ambayo yamekufanya ni kana kwamba umekuwa mifupa mikavu. Kuna rejection spirit, kuna kukataliwa.
Kuna ile hali ya kutokukubalika, unakosa kibali. Kila unapoingia unakosa kibali. Bwana anasema hiyo ni mifupa mikavu, na hautaishia kwa mifupa hiyo, bali Bwana anataka kujaza na nguvu mpya. Inua mikono yako, nataka niombe. Haleluya. Jehova Mungu uishie na kutawala katika jina la Yesu. Asante Jehova kwa uwezo wako na mamlaka yako. Asante kwa neema inayotutosha ewe mfalme wa amani. Tazama Baba, umenisaidia kunena neno hili ewe mfalme, neno ambalo Jehova ni la mifupa mikavu. Watu wako Jehova wamelisikia neno hili ewe mfalme wa amani, na inawezekana ewe Bwana kunaye mtu anayepitia hali hiyo ya mifupa, anayepitia hali ambayo Baba ni ya kukataliwa, anayepitia hali ambayo Baba ni ya aibu. Inawezekana Jehova mpendwa huyu, hali ambayo Baba ako nayo sasa ni hali ambayo Baba haitabiriki kesho yake itakuwa namna gani, lakini umenena mwenyewe katika neno lako ya kwamba Bwana, iliyokuwa mifupa mikavu ilipotabiriwa nyama, ewe Bwana Baba, ilisimama, pumzi ikaweko na kukawa na jeshi kubwa. Baba, neno hili la kuleta matumaini. Inawezekana Bwana, msikilizaji huyu Jehova Baba anapitia hali ya unyonge ambayo Jehova makaburi yake yamefunuliwa, ni kana kwamba ewe Bwana Baba wanampangia kumzika. Baba, ukasema utayafunua makaburi ambayo Bwana tayari wameingizwa watu wako. Inawaamuru watoke ndani ya makaburi, waliolemewa na magonjwa ambayo wamekata tamaa, wameambiwa wako na saratani, wameambiwa Bwana wako na figo, wameambiwa wako na sukari, wameambiwa Bwana wako na presha, wamewekwa makaburini. Inawatabiria toka, toka, toka katika kaburi hilo la kifo ambalo adui amekupangia, toka katika umasikini. Wengine wamefungwa mikono, wamefungwa na miguu, wametupwa katika lindi la umasikini, wametupwa pale eti ili wakaangamie, wamekuwa kituko mbele ya watu wengine, wamekosa kibali kabisa, wanajaribu kutafuta, lakini wanazopata ni za matumizi tu Jehova, lakini za maendeleo hakuna. Hii ni pepo ambayo imesimama, ninaikemea kama masaa haya katika jina la Yesu. Nafunga njama na hila za mwovu Ibilisi, nasambaratisha hila zote za mapepo, toka ndani ya nafsi hii, toka ndani ya roho hii, toka ndani ya mtu huyo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Inatangaza ukombozi wa kimiujiza. Bwana Baba, hewa hii inapopita mahali popote, ikaguse mtu, ikaguse mtu, ikaguse mtu, ikaokoe, ikaponye, ikabariki na ikainue katika jina la Yesu. Sauti ikawe ya baraka, sauti ikawe ya upendo, ikawe ya amani, ikalete matumaini katika jina la Yesu, kama ulivyomfunulia Jehova kupitia kwa mtumishi wako ya kwamba Bwana, chombo hiki kinapofunguliwa yanatoka maji Bwana yanayohitaji mitungi. Hawa ndio mitungi Jehova, maji haya ya uzima acha yakajae ndani ya maisha yao, kusiweko mapoza, kusiweko Jehova mapoza ndani yao, kusiweko kuharibika ndani yao, kusiweko Bwana aibu ndani yao, kusiweko kushindwa ndani yao, kusiweko kudharauliwa ndani yao, katika jina la Yesu Kristo. Bali chemichemi za maji yaliyo hai Bwana zinapotiririka ndani yao, waliopangiwa kufa wakafufuke, waliopangiwa kuangamia wakaisimame tena, waliopangiwa aibu Bwana wasaibike, bali wakawe wajasiri wakasimame na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Inawabarikisha, inawakabidhi mikononi mwako Bwana. Hakutakuwa na kilio, hakutakuwa na majuto, hakutakuwa na majonzi. Bwana ni amani tele. Mifupa hiyo Bwana, walioraruliwa na kutolewa vitu vyao vyote, ndani yao hakuna akiba hata ya kuweka hazina. Bwana, ninaomba restoration. Yeah, yakakaka. In the name of Jesus, restoration, restoration in the mighty name of Jesus. Rebesentakabababayantiribo rimayantorobokosekeke oh yabokanta yamaseke shekebo rimamayantiribo sakayaba. Bwana, ukasimame na ukatende mema, maana wewe ni Mungu.
Kwa jina la Yesu Kristo, Baba, ninaomba na hata kusadiki. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Naomba kila mmoja nipe mkono. Kuanzia leo angalia maisha yako, maana kuna kitu Bwana ametenda katika maisha yako. Turudi pale tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho Bwana amefanya katika maisha yako. Amen. Kuna kitu ambacho Bwana amefanya katika maisha yako. Haleluya. Amini, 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 amini ya kwamba kuna kitu ambacho Bwana amefanya katika maisha yako, na si bure. Kuna kitu ambacho kinaenda kufanyika katika maisha yako. Wale wote ambao wamekuwa wakikudharau, ama umekuwa uking'ang'ana, umeng'ang'ana, umeng'ang'ana kutafuta kazi, umeng'ang'ana, lakini kila unapoingia haupati kibali. Masikioni mwako jambo ambalo limekolea pale ni hakuna kazi. Wengine wanakuangalia na madharau, mtu anakuanzia chini mpaka juu. Ninataka niseme ya kwamba kibali cha Bwana kinapokuwa juu yako, mambo yote hubadilika, na ninatabiri kubadilika kwako kuanzia sasa, mambo yabadilike katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutangulie utakapotoka kuanzia kesho. Bwana akutangulie na ulete ushuhuda, uje na ushuhuda, useme yale ambayo Bwana amefanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana na awatendee mema. Karibu kiongozi wa ibada.